Ni siku ya baraka sana kwetu. Tumekuwa na mkutano kati ya uongozi wa uaskofu wa Bungoma na wale wasimamizi wa shule zetu zote katika eneo hili la Bungoma, tukiwa na principals ambao wanawakilisha uaskofu wa Bungoma katika shule zinazodhaminiwa na uaskofu wa Bungoma katika shule mbalimbali, na tena tumekuwa na shule za msingi ambazo pia zimekuwa na walimu ambao ni wawakilishi. Hawa ni baadhi tu ya wale wengi ambao hawajafika siku ya leo. Tumekuja ili tuweze kujadili namna tunafanya kazi kwa pamoja kama kanisa pamoja na wasimamizi wa shule zetu za upili na hata zile za msingi. Mkutano umekuwa ni wa baraka mno kwa sababu tumepokea maoni mbalimbali, maoni ambayo tutatumia ili tuhakikishe ya kwamba utendakazi katika shule zetu unafanywa kwa njia iliyo bora mno, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wako katika mazingira mazuri ya kusoma, na tena wazazi wetu wanachangia vilivyo mambo ya elimu katika shule zetu, na pia sisi kama wale wadhamini wa shule hizi pamoja na idara ya elimu nchini, kwa pamoja tufanye kazi ya kuendelesha elimu katika nchi yetu ya Kenya. Tunazungumzia mambo kama vile ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za malazi ya watoto, tunazungumzia maendeleo ya elimu, tunazungumzia upanuzi wa shule zetu na tena kuweza kupokea ama kupata zile hati za miliki ya mashamba yetu ya shule, na pia kuweza kuzuia wale wanaoingilia shule zetu kisiasa, ili tuhakikishe ya kwamba kanisa inaachwa pamoja na walimu kufanya kazi yake bila kuingiliwa na kuhangaishwa na wanasiasa. Mambo kama haya ndiyo tumekuwa tukijadili sana, lakini tunashukuru sana ya kwamba katika shule zetu hatujaingiliwa na wanasiasa, wamekuwa ni wa msaada mno, wametusaidia, na tunataka kutoa wito kwao ya kwamba baadhi ya shule zetu zina changamoto, na kwa hivyo wale ambao ni wanasiasa katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, tunawaalika ya kwamba wajumuike pamoja na sisi na zaidi watusaidie mahali wanapoweza, ili waweze kuchangia ujenzi wa madarasa mapya, vyoo vipya na hata kuchangia maendeleo kwa jumla. Haya ndiyo mambo yametuleta hapa siku ya leo.
Hao wanasimamia shule za Kianglikana wa Askofu wa Bungoma. Tuna chama chetu kinaitwa Anglican Principals Association. Mimi ndiye chairman. Na vile askofu amesema, ametuita hapa sisi sote, upande wa sekondari na upande wa shule za msingi, ili kutupa mwelekeo na pia sisi kutupa fursa ya kumwambia yale ambayo tunapitia na yale ambayo tumefanya. Na tunashukuru sana askofu na ofisi yake kwa mchango ambao amefanya shuleni, hasa upande wa mambo ya pastoral. Ametusaidia sana, tuko na nidhamu kwa shule, yuko pamoja nasi. Pia tukimuita mambo kama harambee ya kuchangia upanuzi wa shule, anashiriki sana. Kwa hivyo vile amesema, tunaomba tu wanasiasa waje watusaidie kupanua hizi shule, hasa wakati ambapo tunaenda kupokea wanafunzi kwa grade 10.
Furaha ya kwamba Bishop ameweza kutuita kwa mkutano na tumeweza kukuwa na mkutano ulio mzuri. Tumepewa mawaidha, tunashukuru sana kama kanisa, na pia tunashukuru ya kwamba kanisa haijatuacha upweke. Kila wakati tukiwahitaji huwa wanakuja wanasimama na sisi kwa every program ya shule yenye tunakuwa nayo. So kama principal wa shule ya inayosponsiwa na Anglican Church, naweza sema tunafurahi sana ya kwamba kanisa inatupatia support ile tunahitaji. So tunafurahi sana kukuwa members wa hii association.